Yaani leo nimeamua kubadilisha mpaka uvaaji wangu wa kofia. Yaani jinsi ambavyo niko very serious na hii issue. Nimekutana na hiyo taarifa ya dogo ya Ibraah anaomba msaada kwenye page huko za Instagram akiwa anaomba kuchangiwa bilioni 1 kulingana na mkataba wake namna walivyosema kwamba akivunja inabidi alipe bilioni 1. Sasa management ya Konde kuanzia huyo Harmonize na management yake, ma managers na kila kitu. Yaani mlivyokaa kichwani mwenu zimesense kichwani. Kwa uwekezaji gani mloufanya mpaka dogo Ibraah alipe bilioni 1? Kwa pesa ngapi mlizoziweka pale kwa Ibraah? Kwa sababu Ibraah yenyewe ukimwangalia toka aanze muziki sidhani hata milioni 500 imefika. Sidhani kama milioni 500 imefika kwenye muziki wake toka aanze. Video zote ukiziangalia video zile za milioni 2, milioni 3. Kipindi kile Diamond kukudai wewe milioni 600 ilikuwa ni haki yake. Umetoka Mtwara straight unaenda huko unafanya ma video South Africa, unaenda huko unafanya makolabo makubwa na wasanii wakubwa, uwekezaji mkubwa, video kali. Video ya kwanza Diamond anasema ameweka milioni 30. Video yako ya kwanza. Ukitazama kuna video gani ya Ibraah ambayo unaona sasa milioni 30 imeenda? Video ipi? Sisi wenyewe ma videographer tuna understand hii video ya gharama, hii video sio ya gharama. Video gani ya Ibraah ambayo ishakula hata milioni 10? Saizi unasikia tu management imeibuka inataka dogo ailipe bilioni 1, na wanajua kwamba Ibraah hawezi kulipa bilioni 1. Kwa hiyo maana yake ni ukandamizaji na unyonyaji. Yaani ukandamizaji na unyonyaji. Ibraah hakuwa na uwekezaji wa aina yoyote wa hiyo bilioni 1. Mimi nashangaa wasanii pia. Wasanii mnazingua wenyewe. Hii mikataba ambayo mnaingia na hizi management inabidi mkae muongee. Mtu anapokutamkia kwamba mkataba wangu inabidi ulipie, kwamba ukivunja ni bilioni 1, na wewe umwambie kabisa sababu ambazo mimi zitanipelekea kuvunja mkataba ni hichi na hichi na hichi. Kama hichi na hichi hakijafuatwa, hakuna haja mimi kulipia hiyo bilioni 1. Yaani ni kitu ambacho kiko wazi, titi for tat. Wewe ukidai bilioni 1 sio tatizo. Mimi nataka uwekezaji kwenye biashara yangu, si ndio? Wewe umenichukua mimi kama msanii, niwekeze.